Ita manabii, Nabii John Deve, kuna Mtume Mwamposa. Hao ni moja kati ya majina makubwa katika upande wa Kikristo Tanzania katika viongozi wa kiimani. Umezungumzia kwamba hapa kuna namna ambavyo watu wanaendeshwa kwa ushitani, kujitangaza hizo na nini na kujipa ule ukubwa. Vipi ukiangalia kwa upande wa dini ya Ukristo, sababu huko ndo mitume kila siku tunaisikia na manabii kila siku tunayasikia huko.
Kwa upande wa wenzetu, wao itikadi yao ni kufata kitabu cha Biblia. Yaani wao itikadi yao kwamba wanadili sana na kitabu cha Biblia. Na kitabu cha Biblia kinaonyesha Yesu mwenyewe ndo alikuwa mtume. Yesu ndo alikuwa mtume. Ila Yesu aliwatuma watu akawaita mitume. Mitume aliyoita Yesu ni mitume kwa maana yeye ndo kawatuma. Kwa hiyo mitume yake kwa ile lugha ya Kiswahili kwamba hawa mitume wangu, yani ndio watu ambao nawatumia kuwatuma. Lakini Yesu alitoa tahadhari kwamba watatokea manabii wa uongo. Kwa maana hiyo ukisikia manabii wa uongo ndio hawa ambao sasa wanatokea kwa mujibu wa Biblia kama ilivyotabiri. Na kiukweli mimi nikwambie, business zinatupa shida sana. Biashara zinatupa shida sana. Kwa sababu ukiangalia wenzetu upande wa pili, hao wanaojiita mitume, wao wanasema kwamba hawapo katika ibada, wapo katika maombi na hawachagui dini. Ha? Ibada gani inakuwa hivyo?
Maombi yao hayachagui.
Hachagui dini. Yaani kila mtu anakwenda anajifanya vile ambavyo anavyotaka, anaomba. Kwa hiyo ni watu ambao wamejitengenezea wao mifumo ambayo haipo katika kitabu cha Biblia. Mifumo ya Biblia haikubali kwamba kuna manabii na mitume watakuja, wakati Yesu mwenyewe ndiyo aliyokuwa mtume na alimwambia Mungu katika Yohana 15:1, mimi naondoka, kazi ulionituma nimeimaliza. Kwa hiyo hawa wengine wanaokuja hawamo katika vitabu vya Biblia. Isipokuwa ndo maisha yalivyo, kila mtu ana, unajua uhuru wa kuabudu, sio? Kila mtu anaabudu kile ambacho yeye anachokiona kwake kuwa sahihi. Kwa hiyo yule akijiita yeye nabii ama mtume, mimi nitazungumzia dini yangu kwamba bwana, kwa mujibu wa dini yetu hilo hakuna, ila kwa mujibu wa itikadi yake mwenyewe anavyojiona, huo utume akatangazie wazalamu wenzie au akatangazie wandengereko wenzie, lakini asiseme kwamba dini ya Uislamu ndio imenitangaza kwamba mimi ni mtume. Kwenye Uislamu mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye kama mtume na itikadi yake mwenyewe, aliyemtuma sio Mungu wa kweli. Kama ana Mungu wake aliyemtuma, hizo ni uhuru wa kuabudu katika nchi yetu ya Tanzania. Unajua kila mtu ana uhuru wa kuabudu anachokiamini na anachokitaka. Sheria za nchi zinamkubalia, ila asivunje sheria za nchi. Ila kwenye dini yetu ukisema mtume kwenye Uislamu tutakukamata. Sisi Muhammad ndio mtume wa mwisho, na katika Uislamu hakuna mwanamke aliyewahi kuwa nani? Kuwa mtume. Yeye anakuwaje mwanamke? Lakini licha kuwa yeye mwanamke, Muhammad bado ni mtume wa mwisho. Yeye katokea wapi?
Umesema kwamba wanatumia labda shetani, anaongea na shetani kwa mradi shetani aweze kuondoka katika mtu. Vipi ukiangalia kina Mwamposa kama kanisani wanaombea pepo linatoka, nataka kusema pia labda pengine mchungaji ana shetani anamtoa shetani mwenzake.
Mi bato nikwambie kitu ambacho watu wengi sana hawakijui. Shetani hapendi kelele. Shetani hapendi kelele. Ni psychology tu, kusoma psychology za watu basi. Au kuwa aina fulani ya mafuta ukiwa nayo, ile harufu inakwenda kumghasi yule shetani, anaanza kupiga makelele. Na hii ilitupata mimi na rafiki yangu mmoja kwa anaitwa Ibrahim Bakozi. Tulikwenda mahala kuna mtu aliingia kwenye Ukristo, kwa hivyo hivyo kuombewa na mchungaji. Akasema ananyosha mkono, watu wanadondoka, wanafanyaje? Tulienda nyumbani kwake, nakumbuka ilikuwa Tabata. Yule dada alikuja na ndugu zake wakaja, akasema katika miujiza mimi niliyoiona kwa wachungaji ni kule kunyoshewa mkono, alafu mtu anapiga kelele, shetani mwenyewe anakimbia. Rafiki yangu Bakozi akamwambia hata sisi tunaweza kufanya. Akamwambia fanya. Alinyanyua tu mkono hivi, akamfanyia yule shetani, yule shetani pale pale, yule mtu akadondoka pale pale shetani. Lakini kilichotupata nini? Wale hawakutuamini wakasema nyi wachawi. Kwa hiyo ni psychology tu.
Kwa hiyo mkaambiwa wachawi.
Sisi tukaambiwa wachawi, lakini mchungaji akaambiwa kafanya kwa jina la Yesu. Ni vitu vya kuchekesha. Kwa hiyo wewe ukiona mtu anakusanya wale watu 1000, 2000, 3000, mimi hata naweza kukusanya watu 2000, 3000 na nikanyosha tu mkono tu hivi. Na watu wakadondoka wote wale.
Watu wanajaza waumini huko Tunaona kanisa limefunguliwa juzi.
Yaani na bato labda nikwambie kitu. Mimi kuna mahala nitakwenda kufanya mkutano. Alafu mimi bato nitakuita tu. Nitakwambia sasa nataka nikuonyeshe. Nitachukua tu mafuta nitapaka tu mkononi. Alafu nitafanya tu hivi.
Uone tu.
Afu uone kule wenye mashetani na wanga na wachawi watakavyopiga kelele.
Sio chochote, ni saikolojia chengine, lakini chengine ni kupata vitu ambavyo vinaweza kuwaumiza wale mashetani. Wala mi sina shetani, lakini na uwezo wa kufanya iko kitu. Kwa nini? Kwa sababu najua hiki kinafanyika hivi, kinafanyika hivi, kinafanyika hivi. Kwa hiyo kila mtu katafuta mbinu yake ya maisha yake anavyoweza kuishi. Na ndio maana unaona watu wengine katika makanisa yao sio ya ibada, wanakuambia sisi makanisa ya nini? Ya uombezi tu basi.
Naombea
Kwa hiyo wanaombea kila aina ya mtu, ametafuta tekniki yake.
hapo, hamna ibada, ni maombezi.
Sio ibada, ni maombezi tu. Kwa hiyo kila mtu anaombea kile ambacho, ila kwenye Uislamu kwetu sisi ni vitu ambavyo unajua Uislamu bwana, dini nzuri sana, inakupangia sheria toka unazaliwa mpaka unaingia kufa, kwamba maisha yako utatakiwa uishi 1 2 3 4 kwa misingi 1 2 3 4, usivuke hiyo misingi. Sasa kuna watu dini zao hawakuwekewa mipaka wao, lakini Uislamu si umetuwekea mipaka. Bato maisha yako yanatakiwa yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi. Uislamu unakupangia mpaka pesa unaoitafuta wewe kwa jasho lako, lakini nakwambia uitafute kwa njia ya halali, sio ya haramu. Usimdhulumu mtu, usiue, usifanyeje, usiibe. Lakini pesa ukiipata ile, Uislamu una kawaida ya kukupangia matumizi ya pesa yako.
Itumie.
Itumie hivi pesa yako hivi hivi. Unakuta ni dini moja perfect sana ambayo imekamilika kila idara unayoiona. Mimi sijawahi kuona kosa ndani ya Uislamu ambalo limefanyika tukasema hapa mtume alikosea. Hakuna. Kila mtume anachokuambia kina maana yake kubwa sana, ila watu wanashindwa kukielewa. Kwa hiyo Uislamu bwana umejengeka sana. Na hili swala la mtume, Uislamu ushamaliza. Muhammad ndo mtume wa mwisho. Muhammad mpaka leo miaka kibao imepita, unakuja kutokea wewe mwanamke, unakuja kutuambia wewe ni mtume. Mbona unachekesha sana, vieleweke vitu ambavyo. Sasa ukimwambia mtu mtume, hata mtoto mdogo hawezi kumuelewa mtume. Ndio maana wale kina mama wale wanalalamika, mtume mwanamke, mwanamke anakuwa lini mtume? Kwa nini? Wamesoma dini, wanajua hakuna mtume mwanamke na Muhammad ndio mtume wa mwisho. Shida iliyokuwepo freedom of speech au uhuru wa kusema, uhuru wa kuabudu. Hapa Tanzania unasema chochote, unaabudia chochote unachokitaka, ili mradi usivunje sheria za nchi. Kwa hiyo cha muhimu, mimi nataka tumuite salama, tumsomee dua. Shetani amemuingia na kumpoteza yule dada maskini ya Mungu, na shetani anatumia mbinu kwa ajili ya kumpoteza, yani afanyiwe dua arudi katika misingi ya la ilaha illallah.
Okay. Unadhani kwa nini viongozi wengi wa dini ya Kikristo wanakuwa na mafanikio ya kimaisha kwa asilimia kubwa hapa Tanzania tofauti na viongozi wa dini ya Kiislamu? Tukichukulia kwa mfano, ukazungumzia kina John Devi ni wachungaji kama anavyojiita nabii mkuu, lakini moja kati ya mtu mwenye pesa sana. Ukimzungumzia mtu kama Mwamposa ni mchungaji, askofu, lakini mtu mwenye pesa mpaka juzi kajenga kanisa ambalo hakuna Afrika Mashariki, ambalo lina hema liliniingiza karibuni watu 50,000 ambalo limezinduliwa na rais wetu pamoja na rais mstaafu wa Tanzania. Wapo wengi wakina Gwajima, wakina Mzee wa Upako, ni watu ambao wana vipato vikubwa tofauti na mashehe. Ukizungumzia Sheikh Shafi, umaarufu ulikuwa nao, kuna watu wanataka kukuona na wewe kwenye ngazi fulani ya ukubwa huo, magari, majumba, manini.
Alafu yananisaidia nini?
Sasa ndio maana nikakuuliza Sheikh Shafi,
Yaani kuwa na majumba, magari, manini, alafu mwisho wake ndo nini? Mimi bwana, maisha yangu yalivyo, niko simple sana katika maisha, kwamba sibabaiki vitu vikubwa sana hivyo, majumba, magari. Mimi naona kwangu thamani ya vitu hivyo kwangu ni ndogo sana, kwa sababu mimi naishi kwa misingi ambayo najaribu kuishi katika misingi ambayo Mungu ameiweka. Na mimi na believe kwamba duniani si maisha yangu haya. Kwa hiyo chochote nitachokifanya katika dunia mimi nitakiacha. Mimi najua kwamba duniani nimekuja kwa ajili ya kutafuta maisha ya kule tunapokwenda. Ndio maana Mtume akasema dunia mazraatul akhira, dunia ni shamba la kuelekea akhira. Sasa wewe unataka hapa duniani uvune kitu ambacho hakiwezekani. Hapa si tunalima, lakini mavuno tutayapata kwenye maisha yasiyokuwa na kufa.
Pengine unataka kusema kwa labda pengine wenzako wa upande wa pili wao wanavunia hapa hapa, lakini hawawazi kwenda kuvuna kule kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana wanakuwa na mali nyingi.
Yes, hawavuni kule wanapo. Ndio maana unakuta mtu anafanya vile anavyofanya ili apate maisha yaende, yafanyeje hivi. Japo huwa sometime unatamani kuona kwamba unaishi mahala palipokuwa pazuri, lakini sasa kuna kitu ambacho riski ambayo Mungu nayo anapanga, na inawezekana ukapata riski kwa njia ya udanganyifu ya kutengeneza mipango miwili mitatu upate pesa, lakini utatumia pesa kwa miaka 60 bado, alafu umeshafanya vitu vibaya sana, lakini kuna maisha huko yasiyokuwa na kukatika. Kwa nini mimi nisipambanie maisha ya huko?
Mtume Muhammad kaondoka duniani hana kitu. Kwa nini? Aliona kwamba maisha ya duniani sio maisha. Maisha ni kwenda kutafuta kule. Wa mal hayatu dunia illa mataul ghurur. Dunia si chochote, ni starehe za udanganyifu ambazo hazina maana. Na kweli ukitaka kupata pesa kuwa katika dini ya upande wa pili,
Wakina IPM, Prophet IPM.
utapata sana hela.
Anakuja na magari makali.
Umeona sasa, utapata hela tu.
Suti muda wote kapiga akapendeza.
Kabisa, anajiweka katika muonekano kwamba yeye kweli ana hela.
Anakuambia nakubali sana Shafi.
Mimi na mimi namkubali, namwombea mwisho mwema. Aliwahi kuniambia niombee mwisho mwema. Na mimi kila siku nalala namwambia Mungu mpe mwisho mwema yule bwana. Unajua vitu vyote vinatazama mwishoni.
Kwa hiyo IPM awe na mwisho mwema. Kwani unamuona pale alipo hana mwisho mwema?
Namuombea sana, bado hajafikia mwisho mwema, ndo anautafuta mwisho mwema. Kwa hiyo Mungu akitaka kumchukua yule bwana, namwombea dua ampe mwisho mwema, ili mradi twende tukafaidi vizuri, asitegemee kwamba kufaidi hapa hapa duniani afu kwa tunapokwenda. Yesu kuna maneno alizungumza, alisema usijiwekee hazina duniani, jiwekee hazina huko mbinguni, kusikoliwa na mchwa wala nini. Kwa hiyo kujiwekea mijumba, migari, minini, hii kujiwekea tu hazina duniani haisaidii lolote. Ipo siku tutaacha maisha, utarudi kwa Mungu. Kuna mtu alikuwa anapenda.
Kwani Sheikh Shafi unadhani kitu gani kilimbadilisha IPM unavyoona Prophet IPM? Unadhani kitu gani kilimbadilisha?
Unajua mimi sijakaa naye kuzungumza naye yule bwana. Kwa hiyo lakini natamani kuna siku natafuta nimpigie nimuulize, kwani shida yako kubwa ni nini? Yaani mbona unaonekana muonekano unajua kile ambacho unachokifanya hivi hivi, yana malengo yako kufanya hivyo ni kitu gani? Nadhani ipo siku nitamtafuta ili anielekeze na mimi nimwambie kwamba basi tunatakiwa tufanye moja mbili tatu, ndio maisha.
Au kama nawe unaweza ukamuunga ukamuumini wake bwana.
Pale kanisani? Hapana.
Labda anaweza akakufungua labda chochote na wewe ukasema kwa nimfuate IPM.
Hapana, labda kama atanialika kanisani kwenda kupiga neno la Mungu, mimi kanisani nitakwenda.
Anakupiga dua.
Kupiga neno la Mungu asili yache, nitapiga na nitawaambia ukweli kwamba mimi nampenda IPM mkweli. Kuna vitu Wakristo hawavifanyi, IPM anawaambia kwamba hivi vinatakiwa vifanye kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia. Na mimi napenda sana kuona kwamba anawaambia Qur'ani nayo kitabu watu wanatakiwa wasome, anasoma aya pale. Yaani kile kitendo cha kufanya kwamba wale wasione ajabu, mimi nashukuru sana kwanza. Nampongeza sana katika lile. Hivi vitabu vya Mungu bwana.
Unampongeza sana katika lile hilo.
Shehe, hapo na swali, imekuwa ni mara nyingi sana tunaona viongozi mashehe wa dini wanaingia sana kanisani, lakini hatujaona viongozi mapasta pamoja na wengine wakiingia